Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba mwaka huu 2024 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na zoezi maalum la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo litajumuisha uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, yaani wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe watano. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi huu ni muhimu pengine kuliko jambo lolote. Nitumie nafasi hii kueleza machache mchakato wa awali mpaka kufikia kwenye uchaguzi wa viongozi hawa kama nilivyokushataja. Taifa linajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Na kama nilivyosema ni kuchagua viongozi watano, yaani wajumbe pamoja na mwenyekiti au wenye viti wa serikali za mitaa. Wakazi wanatakiwa kujiandikisha katika vituo vilivyopo katika maeneo wanayoishi ili majina yao kuweza kujumuishwa katika orodha ya wapiga kura watakaopiga kura kwa siku ya uchaguzi. Sifa muhimu za mwananchi katika kujiandikisha na kushiriki katika uchaguzi huu: moja, awe raia wa Tanzania; lakini mbili, awe na umri wa miaka 18 au zaidi; na tatu, awe ni mkazi wa eneo la kitongoji au mtaa unaohusika. Nne, asiwe na ugonjwa wa akili uliothibitishwa na daktari, anayejitambua vizuri na kufahamu umuhimu wa uchaguzi huu; na tano, awe amejiandikisha kupiga kura katika kitongoji au mtaa husika. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu uhakiki wa maeneo ya kiutawala, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshafanya uhakiki wa maeneo ya kiutawala katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na ikumbuke tu kwamba maeneo yote yamebaki kama yalivyokuwa awali, yaani wilaya 5, tarafa 12, kata 102 na mitaa 564. Hivyo uchaguzi huu wa serikali za mitaa utafanyika katika mitaa yote 564 katika mgawanyo ufuatao: wilaya ya Ilala mitaa 159, Kinondoni 106, Temeke 142, Kigamboni 67 na Ubungo 90. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa serikali za mitaa huongozwa na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka husika ambazo huandaliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Aidha, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshatoa rasimu ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na imeshapokea maoni ya wadau mbalimbali juu ya kanuni hizo muhimu ambazo zitakuwa ni kanuni halisi zinazotarajiwa kutolewa hivi karibuni. Ndugu waandishi wa habari, tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 litatolewa kwa kuzingatia kanuni husika za uchaguzi huo na litaonyesha taratibu za kuzingatiwa na ratiba yote ya utekelezaji wa zoezi la uchaguzi. Aidha, hatua zinazoendelea ni pamoja na maandalizi ya vifaa mbalimbali vya uchaguzi, uhakiki wa vituo vya kuhakikisha wapiga kura wanapiga kura zao, uelimishaji wa umma juu ya uchaguzi huu na pamoja na mambo mengineyo ya msingi. Mkoa pamoja na halmashauri zote zinaendelea kufanya maandalizi yote muhimu kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa ukamilifu mkubwa na kila mwananchi katika eneo husika anapata fursa ya kushiriki, kuchagua ama kuchaguliwa. Hivyo wananchi wote mnahamasishwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mwaka 2024. Lakini pia mnahamasishwa taratibu zote zitakapokuwa sawa kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha na jina lako liwe katika orodha ya watakaopiga kura za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, aidha wananchi nawahimiza kuendelea kufuatilia kwa karibu sana matangazo na maelekezo.